Ebana, kitendo cha Mama Dangote ama Mama Diamond Bi Sandra kumposti Tanasha kwenye Instagram page yake ikiwa ni katika hali ya kumuishi birthday mjukuu wake, birthday yake ya kwanza kabisa ama katika kutimiza mwaka wake mmoja leo tarehe 2, lakini pia ni katika harakati za kumuishi birthday mtoto wake kipenzi kabisa Diamond Platnumz, ndio ikapelekea mpaka posti picha ya Tanasha kwenye Instagram page yake. Sasa maswali mengi kwa mashabiki wanajiuliza kwamba imekuwaje leo hii unamposti Tanasha kwenye Instagram page yako, hata kama ni unamuishi mjukuu wako, hata kama unamuishi mtoto wako Diamond birthday, kwani umeshindwa kupata picha za Diamond kama Diamond ukamweka hapo? Mbona ana picha nyingi mpya? Lakini hata Nasibu pia mtoto wa Tanasha, mbona una picha zake nyingi, kwa nini usimweke hapo? Kwa hiki kitendo kimesababisha mashabiki wengi wawe na maswali kwamba ni namna gani, vipi yanakutokea mambo haya, ilhali mwanzoni kabisa ama penzi la hawa watu wawili lilipoanza kuvurugika, fakti nyingi zilizotufikia, masababu nyingi zilizotufikia kuhusiana na hii ugomvi ulianzia ndani, ambapo Tanasha Donna ni kama alitibuliwa hivi na hii familia, akaamua kukusanya virago vyake na kurudi zake Nairobi, Kenya, kuendelea na maisha yake mengine, na ndo mpaka sasa hivi tunamwona yupo huko. Na tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi tunaona kwamba Mama Dangote na hata familia nzima hii haijawahi kumposti Tanasha kwenye Instagram page zao. Tunaona mara nyingi sana wanamposti huyu mtoto wao ambaye ni damu yao, kipenzi chao ambaye ni Nasibu Tom Kaka kwa jina ambalo la utani ambalo wamempatia wao. Sasa kitendo hiki kimesababisha kila mmoja ajiulize maswali na kila mmoja amepata mshtuko baada ya kuona hili jambo. Na afadhali angefanya hivyo Esma, afadhali angefanya hivyo nani, lakini amefanya hivi Mama Dangote. Unaona kabisa kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea. Huenda Mama Dangote ameachilia, na huenda yeye hana kinyongo chochote na Tanasha, ila Tanasha tu ameondoka katika ile hali ya hasira. Unajua mtu ukikwazwa sometimes unaweza ukafura hasira na kufanya maamuzi magumu. Ndio kitu ambacho nakiona. Huenda ni sawa kulikuwa na utofauti baina yao, lakini Tanasha hakufukuzwa, aliamua tu kuondoka, na ndio maana hawa hawana kinyongo chochote na yule. Ni tofauti na vile ambavyo ugomvi uliokuwepo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na hii familia ni tofauti kabisa, na ndio maana unaona hata Mama Dangote amemchukia kabisa Hamisa, hawezi akafanya chochote juu ya Hamisa wala familia yake wala mtoto wake. Lakini kwa Tanasha tumeona anafanya mengi sana kwa mtoto wao Nasibu, lakini hata leo pia amepostiwa Tanasha. Sasa maswali mengi sana watu wanajiuliza ni namna gani, vipi haya mambo yamekuwa. Katika miongoni mwa hizo posti ambazo ameziposti Mama Dangote aliposti picha nyingi akimuishi huyu mtoto wake birthday, lakini pamoja na Tom Kaka ambaye ni Nasib. Miongoni mwa picha moja aliposti picha karibia slide 3 akiwemo na Tanasha Donna katika kumpost, katika kumuishi Junior birthday ama huyu Naseeb Junior birthday. Ndo hapo comment nyingi sana watu wakaanza kujiuliza imekuwaje, lakini wengi sana wakasema kwamba hakuna kitu ambacho watu wanakihisi, yani ni kwamba wanahisi kwamba ni uchawi ndio uliofanya hili penzi lisambaratiki, kwa sababu yalikuwa ni mapenzi moto moto, yalikuwa yani ni mapenzi mazuri, afu ukizingatia mtoto bado alikuwa bado mdogo, alafu Tanasha Donna akatoka pale mjengoni. Kwa hiyo watu wengi wakasema kabisa kwamba huenda hapa kuna kitu ambacho kimeingilia kati mpaka hili penzi kukatika, wala si bure, kwa sababu unajua kuna mambo mengine huwa yanatokea ni mapenzi ya Mungu, lakini mengine huwa yanasababishwa na binadamu, kwamba yani wameenda kupiga matunguli kule mpaka kuhakikisha kitu hakipo tena, ndio furaha yao. Lakini unaona unaambia kile ambacho amekipanga Mwenyezi Mungu kama binadamu hawezi kukitenganisha, kwa namna ya kwamba kama Mungu alipanga Tanasha Donna awe na Diamond milele na milele, basi watarudiana tu kwa namna moja ama nyingine, kwa namna yoyote ile. Huenda ikawa sasa hivi ama inaweza ikawa hata huko baadaye. Lakini zaidi kuna mmoja amesema kwamba yani ni kwamba lazima kuna namna fulani ya uchawi hapa imeingilia. Haiwezekani ili penzi limesambaratishwa kiasi hiki wakati ni watu ambao tulikuwa tunatarajia wafunge ndoa. Kwa nini huo ugomvi mdogo tu wasambaratishe na kila mmoja kuondoka? Unajua wachawi bana huwa hawanaga nanilia. Yaani wakishaanza wakiconnect tu mambo yao, kosa lolote lile linatafutwa ili mradi tu lionekane ndio kosa, kumbe wao ndo wamesababisha. Kwa hawa waje ama huyu shabiki amemaanisha iko kitu. Kupitia upande wa comment chini ya hiyo posti ambayo Mama Dangote ameiposti ikimuonyesha picha za Tanasha kadha wa kadha akiwemo na Diamond, huyu mmoja akacomment akasema ila uchawi upo kwa kweli. Hili penzi limesambaratishwa na nguvu za kichawi, huenda kutoka kwa ex yoyote ya Bwana Mondi, ila Aliyeroga hili penzi naingia kwenye kufunga na kuomba awe wazi kwa namna yoyote, ila aumbuke kwa namna yoyote ile, aumbuke kama alivyoumbukaga fulani. Yani anamaanisha kwamba uchawi upo, yani uchawi upo kwa kweli, kwa sababu hili penzi anaamini kwamba limesambaratishwa katika nguvu za kichawi. Huenda na akatagi kabisa kwamba huenda ni kwa ex yoyote yule wa Mondi, yani kwamba wale maex ndo walikuwa na chuki binafsi kwamba ni kwa nini wewe uimarike, uzidi kunawiri, uendelee katika penzi la Diamond wakati sisi tumeachika ikiwa tunalea watoto, wewe ni nani hasa? Ndio maana wakaamua kupiga matunguli. Kwa hiyo anadai kwamba maex wa Diamond ndo waliosababisha ama ndo waliochangia Tanasha Donna aachane na Diamond, wala si mapenzi ya Mungu. Na akasema kwamba ataingia kwenye maombi ya mnyororo, ningemaanisha kwamba kufunga na kuomba ili huyo mtu basi awe wazi kwa namna yoyote yule na ajitaje na aumbuke kama alivyoumbukaga fulani. Unafahamu kwamba hapa amemaanisha nani aliyeumbukaga kwa issue za uchawi kipindi kile? Well, huyo hapa ni Hamisa Mobetto. Nakumbuka issue hizi zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ugomvi mkubwa ulizuka baina ya Hamisa pamoja na familia ya Diamond, wakaitana wachawi, wakapigana sana, wakavuana mawigi. Kwa hiyo huyu ndo anasema nataka mtu aumbuke, ajulikane kabisa kwamba yeye ndiye aliyesambaratisha penzi la Diamond pamoja na Tanasha. Haiwezekani litoweke kwa namna hii alafu tuambiwe tu ni namna ambayo ati Tanasha Donna aliamua kuondoka kwa sababu tu hakuna maelewano mazuri, kwamba familia ilikuwa haitaki naye afanye mziki, ndio maana akaamua kuondoka. Mbona ni sababu? Mbona tunaona mke na mume wana career moja, wanafanya vitu pamoja, lakini hatuoni ule utofauti. Kama mwanamke anakuwa anananilia na dili na familia yake vizuri, yani kwamba unajua mtu unapojua kabisa kwamba mimi nimeolewa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vipungue. Kwa hiyo Tanasha hata kama ni mziki ni sawa angekuwa anafanya, lakini ilhala anajua kabisa huku nyuma nina familia, basi angejua namna kujicontrol. Kwa hiyo sababu nyingi sana zinasemekana ni hizo, japokuwa Tanasha mwenyewe alikuwa anasema kwamba kuna aina fulani ya imani za kishirikina zilikuwa kwenye ile familia. Yakaona isiwe kesi akaamua kuondoka. Kwa unaona kabisa kwamba kuna visababu vingi vingi ambavyo vipo. Na hiki kitendo kilichofanywa hapa kwa Mama Dangote kumposti Tanasha katika harakati tu za kumuishi birthday Nasibu pamoja na Diamond, watu wamedai kwamba mbona Diamond ana picha nyingi za peke yake, mbona Nasibu mna picha nyingi za peke yake, imekuwaje mmemposti na Tanasha? Watu wanataka kupata majibu ya maswali kwamba ni kwa nini Mama Dangote amefanya hivi. Huenda wewe ukawa unaelewa kwa nini Mama Dangote amefanya hivi, inaonyesha kwamba hana kinyongo chochote ama ni vipi. Lakini kuna huyu mmoja akakomment akasema aha. Huyu mmoja akakomment akasema sijui wapoje hawa du, alafu Mungu ana nguvu kuliko uchawi. Kama mtu hatakuwa ameumbwa kwa ajili yako hamwezi dumu, na kama aliumbwa na wewe hata wajaribu vipi hamutawahi kuachana. Ndio hiki ambacho nimekisema mara ya kwanza, kile ambacho Mungu amekipanga basi mtapiga ndumba nyie, mtakesha, mtafanya nini, lakini hakuna kitu ambacho kitafanikiwa kwa sababu labda ni Mungu mwenyewe ndo aamue kutenganisha. Otherwise mtapiga hayo makorokocho yenu, mtafanya nini, mtakesha usiku na mchana katika kuroga penzi lisambaratike. Sawa, inaweza kwa namna fulani mkafanikiwa, lakini ipo siku yatawarudia nyie nyie. Kwa mashabiki wamejaribu kusema kuna namna ya uchawi ambayo ipo miongoni mwa maex wa Diamond, na ndio maana Diamond penzi lake na Tanasha limekufa ikiwa bado mapema sana. Huyu mwingine akasema moyo umepiga pa, nikasema kwani, nikasema kwa furaha wamerudiana. Anyway, happy birthday Tom Kaka. Yani walishtuka, yani ile unaona kwamba Mama Dangote baada ya kitambo kirefu sana alafu leo anakuja kumposti Tanasha. Lazima kwamba kwanza yani utajiuliza mara mbili mbili imekuwaje. Kwa hiyo ndio kitu kilichomtokea huyu kwamba moyo ulidunda, yani ulifanya pa, ndicho alichokiandika. Nikasema kwa furaha wamerudiana ama ni vipi? Kwa hiyo kila mmoja anajiuliza, lakini kila mmoja vile vile amefurahi baada ya hili kutokea. Nimeona familia hii pia imejaribu sana kumuishi Nasibu ama Tom Kaka birthday yake. Nimeona Uncle Shamte ameposti picha ile ile ambayo aliposti Tanasha, ikiwepo Tanasha amembeba mtoto wake Nasib, lakini pia nikaona hata Esma pia amechukua muda huo katika kumuishi Tom Kaka ama shangazi yake birthday. I say mambo ni mengi, muda ni mchache, ngoja niishie hapa, lakini kubwa zaidi ni hilo, watu wamepigwa na butwa na wameshangaa baada ya Mama Dangote kumposti Tanasha Donna, ikiwa ni kitambo sana tangu aache kumposti, ukizingatia na zile sababu watu wanazosema zinazopelekea wawili kuachana ama Tanasha kutoka kwenye familia ya Diamond. Ukija kucompare na kitu ambacho amekifanya Mama Diamond, Wewe mwenyewe nahisi utajiuliza maswali mengi sana. Lakini zaidi kuna hawa ambao hawaamini, wanasema hapana, kuna nguvu za uchawi ambazo zimeingilia. Haiwezekani ili penzi lisambaratishwe kiaina hii. Yaani imekuwa ni vitu ambavyo havieleweki. Anyway, kwako mtazamo upi unao? Unahisi ma ex wa Diamond wamechangia ili penzi kuvunjika? Na je, sababu hipi unaifikiria kwamba ni kwa nini Mama Dangote ameamua kumposti Tanasha katika birthday hii ya Nasib pamoja na Diamond? Anyway, ni kuachia uhuru wa kudrop comment yako, lakini wengine wanasema kwamba bado wanasubiri kwa sababu wanawish, wanatamani kuona Tanasha na yeye akisema kitu kutoka kwa ex husband wake ama ex boyfriend wake ama baba wa mtoto wake, kama hakuna kinyongo chochote, kama yeye yuko sawa na Diamond kama anavyosemaga, basi tunatamani tuone kwamba Tanasha anaweza kufanya kitu ili tu mpenzi wake wa zamani asikie raha, ama baba wa mtoto wake I feel proud kuwa na mami kama huyo ambaye na yeye mwenyewe amesema huwa yani amejifunza ku unhold grudges, yani ni kwamba kuachilia, yani ni kwamba yeye hafichi vitu moyoni, hatunzi vitu moyoni, huwa anapotezea. Kwa kama umepotezea hayo yote, tuone kama unaweza kumposti nanilia baby daddy wako, ama kama unaweza kumposti baba wa mtoto wako. Anyway, ngoja tuendelee kuona, siku bado haijaisha, ndio kwanza mapema, na mimi ni kwamba tutaona mengi na kila chochote kitakachotokea basi sitokuwa mchoyo wa kukufikishia. Cha kufanya tu wewe ni kwenda sambamba na mimi au na kuwa mara kwa mara na mimi, endelea kunifuatilia kwa kadri uwezavyo ili uweze kujua ni vitu gani vingine ambavyo vinaendelea. Aha, na vitu vingine kama hivyo. Nikutakia wakati mwema na msikivu mzuri, endelea kubaki nasi, sina la ziada.